Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala khatamil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV2, marhaban bika maratan ukhra, na kukaribisha tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu hiki muhimu sana cha aqida, ambapo tunazungumzia barnamaj muhimu inayozungumzia al-iman huwa an-nur alladhi yudhi'u al-hayata. Imani ndio nuru ambayo inayoangaza maisha. Leo ikiwa tunaingia katika kipindi au mfululizo wa saba kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiendelea kuzungumzia kuhusu masala yanayohusu arkanul iman, nguzo za imani ambazo huko nyuma tumezitaja kwamba ni nguzo sita kama zilivyokuja katika hadithi mashuhuri sana inayoitwa hadithu ya Jibril alayhi salam, pale alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama iddata asila, maswali kadhaa, likiwemo swali la kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, akhbirni anil iman, nielezee mimi kuhusu iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza Jibril kwamba al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi, kwamba kuamini ni kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume na siku ya mwisho, na kuamini qadar khairihi wa sharrihi, ya kheri na ya shari. Kwa hiyo huu ni msingi mkubwa ambao tulianza nao wa kuzungumzia nguzo za imani, na tulianza nguzo ya kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo biidhnillahi Ta'ala tutazungumzia nguzo ya pili ambayo ni kuamini malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujue tunapozungumzia malaika tunakusudia nini? Nini msamiati huu au neno hili, jina hili lina maana gani? Lakini tujue pia sifa zao hasa ni zipi na kazi zao ni zipi, na tutaka tujue pia faida ya kuamini malaika ni ipi. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza kabisa tutataka tuone ni tunapozungumzia malaika tunakusudia nini, au tunapozungumzia kuamini malaika tunakusudia nini? Kuamini malaika, ndugu zangu katika imani, ni atasdiqu aljazimu biwujudihim. Ahlus Sunna wal Jamaa wanaposema kuamini malaika ni kuamini kusiko kuwa na mashaka kwamba hao malaika wapo, hao malaika wapo, wa annahum makhluqat, na kwamba wao ni viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amewaumba kwa nuru, mukarramuna inda Allah, wametukuzwa hawa malaika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yaasunahu, hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika hawa yakumuna biwadhaifa amarahumullahu biha, wanafanya kazi fulani ambazo wameamrishwa na Mwenyezi Mungu, wameamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzifanya kazi hiyo. Na pia tunaamini wale ambao tumetajiwa majina yao fulani na fulani katika malaika na kazi zao, na wale ambao hatuwajui, hatujatajiwa majina yao, tunamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tunaamini kwa uwepo wao kwa ujumla. Nini dalili, ndugu zangu katika imani, ya nguzo hii ya kuamini malaika? Tumesema kuamini malaika ni kuamini kusikokuwa na mashaka kuwepo kwao. Sasa hawa malaika, dalili ya kuwepo kwao Ni kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara na katika sura zingine kama tutakavyokuja kuona biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, kwamba mtume ameamini kile kilichoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake mlezi ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na waumini wote wameamini, wamemwamini Mwenyezi Mungu wa malaikatihi, na malaika wake. Na hii ndio nukta ya dalili ya kuleta aya hii hapa, kwamba waumini wanaamini malaika kwamba wapo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mashuhuri kama tulivyosema, hadithi inayojulikana, hadithi ya Jibril, pale alipomjia Jibril alayhi salam na kumtaka aelezee nini iman, akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam nguzo sita za iman, akitaja nguzo ya kuamini malaika, antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, mpaka mwisho wa hadithi, hadithi ambayo imepokea Imam Muslim. Ndugu zangu katika imani, tukiangalia kipengele cha pili baada ya kuangalia nini maana ya kuamini malaika, kipengele cha pili ndugu zangu katika imani, tuangalie sifa za malaika. Hawa malaika wana sifa gani? Sifa zile ambazo walizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au walizotajwa au walizozielezea Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza la kulielewa ni kwamba malaika ni makhluquna min nur, ni viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba kwa nuru. Ikiwa sisi wanadamu tumeumbwa kwa udongo asili yetu, basi hawa malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba kwa nuru, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo amepokea Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khuliqatil malaikatu min nur, malaika wameumbwa kwa nuru, au wameumbwa malaika kwa nuru. Hii ni kitu cha kwanza kabisa ambacho ni muhimu, kwamba hawa malaika ni viumbe wa Mwenyezi Mungu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba kwa nuru. Jambo lingine, lahum ajniha, malaika wana mbawa. Katika maumbile yao wameumbiwa kuwa na mbawa. Mbawa hizi zimethibitishwa katika Qur'ani tukufu, katika Suratu Fatir, Allah anasema ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanya malaika kuwa ni wajumbe anaowatuma kuteremsha wahyi kwa mitume wake, na akawasifu kwamba uli ajniha, wana mbawa hawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumwona Jibril alayhi salam katika sura yake ya kawaida. Alimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa na mbawa, akazisifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mbawa hizo ni kubwa sana kiasi ya kwamba zimetanda pande wote wa mbele anaoangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika sifa za hawa malaika, la yaasuna Allaha abadan, hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wamtii tu Mwenyezi Mungu, hawamuasi Mwenyezi Mungu kamwe. Binadamu wanamuasi Mwenyezi Mungu na wanamtii Mwenyezi Mungu. Wapo katika hali mbili, faminhum mu'minun wa minhum kafir. Wako ambao ni waumini wanaomtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wako wengine ambao ni makafiri, wanaomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakin bikhilafi almalaika, malaika ni tofauti kabisa, ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu amewakirimu. Hawa viumbe la yaasuna Allaha abadan, hawamuasi Mwenyezi Mungu kabisa kabisa, kama ilivyokuja katika Suratu Tahrim aya ya 6, Mwenyezi Mungu aliposema la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo aliyowaamrisha. Malaika wanayatekeleza yote walioamrishwa, kama tutakuja kuona biidhnillahi taala kazi zao ni nini hawa malaika. Kwa hiyo hawamuasi, hawapingi kabisa amri za Mwenyezi Mungu, majukumu waliopewa wanayatekeleza kikamilifu, wala hawamuasi Mwenyezi Mungu katika jambo lolote lile katika yale ambayo waliamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika hawa ndugu zangu katika imani, katika sifa zao ni watu ambao wenye umbile kubwa, ni vile alivyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni watu ambao au ni viumbe ambao wenye umbile kubwa, wenye miili mikubwa, tofauti na binadamu ambao ni wanyonge, ni dhaifu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona malaika alimsifia malaika Jibril, alieleza wasifu wake kwamba ana mbawa 600, mbawa ambazo zimetanda pande zote. Na hii hadithi imepokewa na Imam Bukhari rahimahullahu na Muslim pia rahimahumallahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wana umbile kubwa. Hii ni sifa miongoni mwa sifa za malaika. Na insha Allah baada ya fasil, baada ya mapumziko mafupi, insha Allah tutarejea na kuendelea na kipindi.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya.
Na baada ya mapumziko mafupi tuje tuendelee, tuelezee sifa za malaika. Tuliishia kwenye sifa ya 4 ya malaika kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wakiwa na maumbile makubwa, kwa maana kwamba miili yao ni mikubwa, na vile alivyowatengeneza, alivyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wakubwa, kiasi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwona malaika Jibril alimuelezea kwamba lahu situmiati janah kullu janahin qad sadda al-ufuqa, kwamba ana mbawa 600, kila mbawa imetanda upande wote. Kwa hiyo ni viumbe wakubwa alioumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukija ndugu zangu katika imani, katika nukta muhimu nyingine naizungumzia kuhusiana na malaika, nayo ni ahamu wadhaifihim, kazi zao ni nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba kwa kazi gani? Jambo la kwanza ambalo kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwamba malaika katika miongoni mwa kazi zao ni malaika ambaye kazi yake ni kushusha wahi, kushusha ufunuo toka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu malaika ni malaika gani? Ni malaika Jibril. Jibril ndiye aliyekuwa anateremka na wahi kwa mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya tunayapata katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nazala bihi ruhul amini al-aminu ala qalbika litakuna minal mursalin. Kielezea Qur'an hii ambayo wanaipinga washirikina na kuona labda si maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anaeleza kwamba haya ni maneno yake Allah, ameteremsha haya maneno kupitia kwa Ruh al-Amin ambaye ni Jibril alayhi salam kuja kwenye moyo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika malaika ambao Mwenyezi Mungu amewataja katika Qur'ani kwa majina yao na kazi zao ni malaika Jibril.
Jibril. Katika sura nyingine, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, ameitwa malaika huyu katika Qur'ani pia roho, ameitwa hapa, ameitwa Amin, Ruhul Amin, ameitwa majina mbalimbali, lakini malaika Jibril alayhi salam ambaye alikuwa anateremka kwa mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa kazi za malaika kuna malaika ambao wanamuhifadhi mwanadamu na kuandika matendo yake anayoyatenda, yale ambayo anayatenda kila mwanadamu, kuna malaika wanaandika hayo matendo. Kwa hivyo kila mmoja afahamu hivyo kwamba kuna malaika pembeni yake wanaandika matendo yake anayofanya, ima matendo hayo yawe ni ya kheri au yawe matendo ambayo ni ya shari. Hayo yote yanaandikwa na atakuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lahu muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu, na malaika kadhaa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka kwa mwanadamu mbele yake na nyuma yake wakiwa wanamlinda na kumhifadhi. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qaidi. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kwamba ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hawa ni malaika ambao wanaandika kila kile ambacho anachokitamka mwanadamu, yale ambayo anayafanya mwanadamu yote yanaandikwa. Kwa hiyo kuna malaika kazi yao ni hiyo, kumhifadhi mwanadamu na kuandika kila kile ambacho anachokitenda. Kuna malaika wengine wanaitwa kazi au kazi yao, kazi ya malaika hao au malaika huyo ni qabdu ruh, kutoa roho za viumbe. Huyu malaika anaitwa malakul mauti, anaitwa malaku almauti, na ana wasaidizi ambao wanamsaidia katika jambo hilo la kutoa roho au kuchukua roho za mwanadamu. Pale mwanadamu anapofariki, roho yake hutolewa katika mwili wake, na kazi aliyopewa, kazi hii ya kutoa roho amepewa malaika ambaye anaitwa malakul mauti, anaitwa malaika wa kifo. Yani amepewa kazi ya kuchukua roho za wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anamuumba mwanadamu huyu, basi akiwa tumboni mwa mama yake humtia roho, humtia roho kama ilivyokuja katika hadithi sahihi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Atakapofika mwezi wa 4, basi hutiwa roho huyu kiumbe ambaye yupo katika tumbo la mama yake na kuanza kupata uhai na maisha yanaanza hapo. Lakini mwisho wa maisha yake pia humjia malaika wa kuondoa ile roho aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwili wake. Ndio maana watu wakifiwa wanasema inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, kile alichokichukua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni chake na kile alichokitoa ni chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila kitu kina maisha maalum, muda maalum, ukishamalizika muda huo hurejea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almuhimu, huyu malaika anaitwa malakul mauti, ana wasaidizi wake wengi ambao wanasaidia katika kazi hiyo ya kuondoa au kuchukua roho za wanadamu. Na laiti kama angeonekana malaika huyu na watu viumbe, kwa hakika ingekuwa shida sana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kwamba haonekani. Anakuja ikiwa watu wamemzunguka ndugu yao, lakini hapo hapo malaika huyu hupata nafasi ya kuchukua roho za yule ambaye aliyetumwa aende akamchukue. Baadhi ya watu wanamwita malaika huyu Azrail au Israil. Hili jambo halijathibiti, si katika mafundisho ya Uislamu kwamba malaika mtoa roho ni Azrail au Israili. Hapana, haijathibiti hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Sajda aya 11, anasema qul yatawaffakum malakul mauti, qul yatawaffakum malakul maut, sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani anayewafisha, anayewaondoa, anayechukua roho zenu kwa mujibu wa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni malaika anaitwa malaku almauti, malaika wa kifo.
Lakini katika kazi zao pia malaika hawa ambao tunasema ni malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao tunaamini uwepo wao, addu'a wal istighfar lilmu'minin, ni kuomba dua na kuwatakia msamaha waumini. Malaika wanawatakia msamaha waumini na kuwaombea waumini na kuwataja kwa kheri na waumini na kuwasifu waumini wale ambao wanaomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao waliokaa katika majalisi la ilmi, wale ambao wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imethibiti katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wayastaghfiruna lilladhina amanu, wayastaghfiruna lilladhina amanu, baada ya kuwataja malaika alladhina yahmiluna al-arsha, wale ambao wanabeba arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii iliyo katika suratu Ghafir aya ya 7, wayastaghfiruna lilladhina amanu, na wanawaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ambao walioamini. Wale ambao walioamini wanaombewa msamaha na hawa malaika. Kwa hiyo miongoni mwa kazi zao ni malaika hawa huwaombea msamaha wale walioamini, wale ambao wanafanya matendo mema. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe kuwa ni katika hawa ambao wanaombewa msamaha na Allah Subhanahu, wanaombewa msamaha kwa Allah na malaika wake watukufu. Malaika hawa katika kazi zao, kuna wale ambao ni malaika wamewekwa maalum kuisimamia pepo na wengine wamewekwa maalum kwa kazi ya kusimamia moto. Hawa ni malaika maalum. Malaika wa peponi anaitwa Ridwan na malaika wa motoni. Malaika wa peponi anaitwa Ridwan au Khazinul Janna, na malaika wa motoni wanaitwa Khazin au Malik Khazinu Annar. Ridwan Khazin Aljanna na Malik Khazin Annar. Hawa ni malaika maalum ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka, na kazi yao ni kuhudumia au wanasimamia hawa wako peponi na wengine wanasimamia moto. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hilo, wanadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuka. Aya hii ipo katika suratu Zukhruf aya ya 77. Na maana ya maneno haya ni kwamba wale ambao ni watu wa motoni wataita baada ya kuwa wamepata machungu, wameungua katika moto wa Jahannam na siku zimekwenda, watamwita Malik. Malik huyu kwa maana ni malaika maalum ambaye kazi yake ni kuusimamia moto. Wakasema kwamba liyaqdi alaina rabbuka, basi atufishe Mola wako tufe, maana tunapata adhabu kali, tunapata adhabu kali sana katika huu moto. Lakini ataambia nyinyi ni watu ambao adhabu yenu haitaisha humo milele. Nukta nyingine muhimu ambayo ni katika kuelezea mlango huu wa imanu bi almalaika, thamaratul iman bil malaika fi hayati muslim, matunda ya kuamini nguzo hii ya iman ya kuamini malaika katika maisha ya Muislamu. Jambo la kwanza, taqwiyatul iman bil ghaib, ni kukuza ile iman bil ghaib. Katika sifa ya mu'minin ambao wamewasifu Allah subhanahu wa ta'ala waumini, alladhina yu'minuna bil ghaib, wanaamini mambo ya ghaib, mambo ya mbali. Wanasimuliwa tu kuna pepo, kuna moto, kuna malaika, kuna adhabu katika kabri. Haya yote ni mambo ya mbali ambayo hayajatokea, hajayaona Muislamu huyu, anayasikia tu na anasimuliwa kuna siku ya Kiyama. Haya yote yanaitwa ghaib. Sasa mtu akiamini kuamini kwamba malaika wapo, basi katika ghaib, katika mambo ya mbali, kwa sababu hakuna mtu aliyemuona malaika isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasimulia masahaba. Na pia jambo lingine, muraqabatullahi azza wa jalla, inapatikana hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akielewa huyu Muislamu Kwamba malaika wanaandika matendo yake yale anayoyatenda. Basi huyu Muislamu akielewa hivyo, istaqama ala taa, atasimama katika msimamo madhubuti wa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu anajua kwamba nikifanya maovu yataandikwa na siku ya Kiyama atalipwa mtu kwa mujibu wa matendo yake aliyotenda. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yule ambaye atakayefanya mfano wa dhambi ndogo tu, atakayefanya kheri hata ikiwa mfano wa punje ndogo atalipwa, na yule atakayefanya shari hata ikiwa mfano wa punje ndogo pia atalipwa. Kwa hiyo mtu akishajua kwamba kuna malaika wanaandika, kiraman katibin, wanaandika yale ambayo anayoyafanya, wanayaona matendo yake, basi hofu yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumchunga kwake Mwenyezi Mungu kutapelekea kueneko kubwa kabisa, kunyanyuke. Lakini lingine, sabru ala taa wa tarki al-maasiya, atakuwa ni mtu ambaye mwenye kujitahidi kufanya mambo ya taa na kujitahidi kuachana na mambo ya maasi, kwa sababu anajua kwamba malaika wapo. Hawa malaika wanamsukuma kufanya mambo ya taa. Lakini mengine ni kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumnyenyekea na kutulia kabisa kwenye yale ambayo yanayomshukia katika misiba mbalimbali, kwa sababu anajua kwamba malaika wanamwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, watazamaji wa TV hii Africa TV2, ni kwamba nguzo ya pili ni kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini malaika wake. Nguzo ya pili katika nguzo za imani ni kuamini malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa Muislamu anaamini na kuitakidi kabisa kabisa kwamba malaika wapo na hawa malaika ni viumbe wa Mwenyezi Mungu aliowaumba kwa nuru, na hilo linapelekea Muislamu huyu kukuza imani yake, Muislamu huyu kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akijua kazi zao hizi ambazo walizokuwa wanazifanya hawa malaika. Wabillahi tawfiq. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ila liqa'in akhar bi'idhnillahi subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Rabbi.